And still on politics, leaders across the political divide came out strongly in defense of the ongoing Independent Electoral and Boundaries Commission's IEBC recruitment process, urging Kenyans to remain objective and resist attempts to politicize constitutionally established institutions. Chichi Josephine with the details of that.
A sharp critique from pro-Ruto politicians landed on Wiper Party leader Kalonzo Musyoka's desk a day after he tore into President Ruto for allegedly ignoring constitution requirements over the IEBC nominees list.
Matangazo ya kutangaza nani atakuwa commissioner iliwekwa kwa gazeti. Wewe mtu ulikuwa unataka kuwe IEBC chair, ungemwambia weka makaratasi. Sasa hakuweka makaratasi, unataka nani?
Na kama Kalonzo ako na swali asiulize rais, yani mtu mdogo. It is not for the president to consult him. Hiyo majina sasa iko kwa bunge.
During a fundraising event in Nandi, President William Ruto's aide Faruk Kibet, together with other leaders allied to President William Ruto, slammed Wiper Party leader Kalonzo Musyoka over his opposition to the president's nominees to the Independent Electoral and Boundaries Commission.
IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must.
Interview imefanywa kwa live TV. Unaanza kucomplain ya kwamba oh, huyu ndiye amechaguliwa, huyu ndiye angechaguliwa. Bwana, kura ipigwe na IEBC, kura inapigwa na wananchi.
According to Farouk, most electoral sub-counties have suffered without representatives, and therefore it would be better to have IEBC put in place for such purposes.
Sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative.
Na tunasema mambo ya IEBC ifanyike haraka sana, ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa.
National Majority Leader Kimani Ichung'wah and other leaders on their part termed Kalonzo's stand and that of his counterparts as tribal agendas for what he said was profiling leaders based on their ethnicity.
Wale tulio na imani tunajua kupitia kwa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu.
Last week, President William Ruto nominated Erastus Edung from Turkana County as the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana.
Ndio Kenya ijue hata minorities wanaweza kutoa chairman wa IEBC.
Chichi Josephine, TV47.